Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sehemu fulani naona ongozana naye sana. Hii wewe umejiandaa nayo vipi after breakup, kwamba hatuombei kama alivyosema jamaa kwamba hatuombei mahusiano ya mtu yavunjike, lakini after breakup yule ni msanii of course na ameshatengeneza jina kubwa sana, anaweza akakuongelea chochote kile pale. Kwanza amesema kwamba anapenda watu wenye umri mkubwa, na anasema Mlela alimzidi kitambo sana kwa sababu alianza kumfuatilia kitambo. Kwa hiyo hapo na EBITOKE, age yenu imepishana kwa kiasi gani? Wewe ni mkubwa au ni yeye, au hamjaangalia kabisa umri kwenye mapenzi yenu?
Semaga mapenzi hayachagui umri, umbo na vitu vingine, ni mioyo yenyewe ikikutana. Lakini kwa mimi na Ebi nimemzidi kidogo, sio sana. Lakini kitu kingine pia sisi tuko serious sana kwenye mahusiano yetu na tunapendana sana. Na watu wategemee makubwa tu, yani waache kabisa kuzania kwamba leo kesho mimi na Ebi tutatengana na nini. Kumkubalia mtu, kumlelea, kumhudumia kiumbe cha mtu mwingine, najua ni kitu ambacho kikubwa sana. Amenishawishi sana mpaka mimi sasa hivi nafanya miamala, unajua nafanya vitu vingi sana ambavyo mshamba yule angetakiwa afanye, unajua. Unamwacha mwanamke na mimba na nini, unaenda kwa se bro.
Mmoja kati ya wasanii ambao mwaka 2019 hawajataka uishe hivi hivi ni Simco. Simco siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 alizindua ngoma yake ya Hello ambayo alizinduliwa pale katika ukumbi wa Hyatt Regency kama sijakosea, the Kilimanjaro Hotel, na of course tumepokea vizuri mtaani. Labda swali moja kwako, kwa sababu gani imekuwa ni delay kubwa sana kati ya ngoma baina ya ngoma nyingine?
Wakati mwanzo nafanya kazi nilikuwa nafanya kazi mwenyewe bila management. Kwa hiyo baada ya kupata management ikahitajika nifanye kazi nyingi sana na ikanichukua muda kidogo mpaka kuchunguzwa na tabia nyingine kabla ya kutambulishwa kwa watu, na ndio maana nikawa kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni part ya management mimi kuniweka ndani kwa muda ule. Yeah.
Uachiaji wako wa ngoma umekuwa na distance kubwa sana. Nimeangalia katika channel yako ya YouTube, ngoma ya kwanza imeuploadiwa miaka 6 iliyopita, ikaja miaka 3 iliyopita ambayo ni Mjini, uliimba na jamaa fulani hivi. Yes, Mr. Kesho, lakini zimekuja nyingine tena mpaka sasa hivi. Kwa nini kunakuwa kuna distance kubwa, kwamba tatizo ndio management moja kwa moja au labda ni wewe mwenyewe unasikilizia kwanza uone mashabiki wanapokea vipi?
Before ilikuwa sina management, kwa hiyo ndio maana nilikuwa mtu wa kuchelewa kutokana na kwamba lazima kidogo nijipange na nini kutafuta hela za kushoot na vitu vingine na promo. Lakini sasa hizi kwa sababu nina management, watu wategemee tu kuona back to back. Yani baada ya hii nafikiri hata wiki ijayo naweza kuachia ngoma nyingine.
Umeachia Hello, of course ipo poa sana. Nimeangalia audio, nimeangalia video pia nimesikiliza na audio. Management yako labda tuizungumzie management. Ni nani ambaye yupo nyuma yako wewe hapo? Na labda unaweza ukatudokeza kidogo na mkataba wako upo vipi na management hiyo hapo, labda ni wa muda au ni forever mnafanya kazi?
Kwa sasa tuko kwenye mkataba wa muda. Management inasimamiwa na Clemo, Clemo mfalme wa suti ni designer na timu inaitwa Clemo Designer Music. Kwa sasa ndo tumesaini mkataba wa muda, lakini baada ya hapo nafikiri tutauongeza zaidi na zaidi. Yeah.
Na ngoma yako umeitolea kwa producer gani?
Hii nimetolewa kwa producer Moko, Mocco Genius ndo amefanya Hello, lakini kuna kazi zingine za maproducer tofauti tofauti. Hata kwenye party walikuja, kuna mtu anaitwa Slim Young, ni producer ambaye nimefanya naye kazi nyingi sana kuacha hii.
Okay, umeenda kwa Moko, labda nini ambacho umekiona kwa Moko kwa mwaka 2019? Of course katika maproducer watano ambao wamefanya poa huwezi ukamwacha Moko. Kafanya ngoma na Kings Music, kafanya ngoma na baadhi ya wasanii wa WCB na wasanii wengine wengi. Nini ambacho umekiona kwa Moko?
Kwanza kama ulivyosema ni producer ambaye amefanya kazi na watu wengi, wasanii wengi. Kwa hiyo ushawishi wake pia kufanya kazi na watu tofauti tofauti ukaifikia management yangu, na management ikaona kabisa kuna uhitaji wa mimi msanii wao kwenda kufanya kazi kwa Moko kutokana na tunataka kitu bora ili tuwapelekee wananchi. Kwa hiyo ndio maana ikabidi niende kufanya kwa Moko, na idea pia ya nyimbo ilikuwa inahitaji producer kama Moko kuishughulikia beat.
Okay, apart from music, Simco tunakujua kama ambavyo unasema unafanya kazi na Clemo Design, of course designer ambaye ameshavalisha wasanii wakubwa. Tumeona kwenye matamasha makubwa wasanii kama kina Mr Blue wanavalishwa na Clemo. Sio mbaya zaidi kwa wewe hapo kumenejiwa na designer. Lakini katika muziki sasa unakuja, tumeona sasa hivi unazunguka sana na EBITOKE, kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana, na juzi tu EBITOKE ametoka ku break up na Yusuf Mlela, ameleta matatizo fulani. Labda kwa wewe relation yako na EBITOKE ipoje? Ni kwamba mnapeana support, mpo katika uhusiano wa kimapenzi au ni nini haswa?
Kwa sasa tupo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yeah.
Ebitoke mjamzito na wewe upo kuna mahusiano yake ya kimapenzi. Uhusiano wenu nyinyi unakuwa vipi? Wewe unakutanaje na mtu ambaye ni mjamzito alafu wewe unaingia moja kwa moja labda? Umekuwa na moyo wa vipi?
Before ilikuwa swala ambalo hakuniambia, kwa sababu baada ya matatizo kutokea kwa EBITOKE, mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kumchukua, kumweka chini na kumfariji. Niliamua kumtoa Dar es Salaam kumpeleka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kumfariji na nini akae sawa. Kwa hiyo hata mahusiano yetu yalianzia baada ya mimi kumfariji pale, na akaona huyu mtu basi ni mtu sahihi sana mimi kuwa naye kwenye maisha yangu. Kwa hiyo swala lilipokuja la kuniambia kuhusiana na kuwa na mimba, niliona kama baraka, kwa sababu mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio kila mtu anabarikiwa kuwa na kizazi. Kwa hiyo mimi niliona baraka na nikalichukulia kwa sababu ni swala jema. Basi ukipenda boga penda na ua lake mzee.
Basi sawa, tumeona EBITOKE baada ya ku break up na Yusufu Mlela, kuna mambo mengi yameongea mtandaoni kuhusiana na issue kwamba anamdai milioni 10, kwamba kuna box ashaye kununulia na vitu vingi kama hivyo. Sasa kwa upande wako wewe hapo, siku ikatokea labda bahati mbaya, tuongelee kama itaweza katokea mme break up, wewe pia anaweza akakutangaza wewe kwa vitu ambavyo mmeshafanya mkiwa kwenye mahusiano?
Watu huwa tunajifunza tunapokosea. Kwa hiyo hata Ebi wakati nimekaa naye chini tunazungumza, kuna vitu nikamwambia havihitaji sana kuviweka wazi mbele za watu, unajua kama kitu ulitoa kama zawadi, umeona ulitoa kwa mapenzi, sio lazima ukiweke mbele za watu. Kwa hiyo nahisi ni ile kutokana na hali aliyokuwa nayo, unajua ya ujauzito na nini, ndio maana labda ilimpelekea kuzungumza vile, lakini wasitegemee tena kuja kumsikia Ebi akiwa analopoka mambo kama yale na nini, kwa sababu mimi na yeye pia tunanunuliana vitu vingi, japo kwa jamaa da chizi ujue alimnyonya sana, alimnyonya sana damu. Sasa unajua kwa hiyo siwezi sana kuzungumzia kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake vimeandikwa, bwana usimzungumzie sana, mstiri binadamu mwenzako, wewe pia ustiriwe ahera. Kwa hiyo siwezi kumnani sana, lakini bro inauma, lazima ilimpain sana, ndio maana akalopoka ya kulopoka.
Okay, Simco kama Simco, una mawasiliano yoyote na Yusufu Mlela au una urafiki wote hata ushikaji?
Hapana, sina urafiki naye kabisa mzee. Mimi na urafiki na wakina Msafi the Swag, unajua wakina Q-Boy, wakina Clemo Design, watu fulani ambao marijali ni wategemei kulelewa na binti Mario, unasubiri utumie hela nini. Yeah, EBITOKE nini msichana ambaye anahitaji kuwa na watu kama mimi, watu kama kina Platinum, kina Jux, watu fulani, wanaume fulani marijali. Yeah.
Umevimba sana hapo kuna swala la unampraise sana kwamba EBITOKE hakustahili kuwa na Mlela before. Je, EBITOKE alipokuwa na date na Mlela labda ulikuwa unawaza kwamba ikitokea tu ameachana basi wewe utamdaka, au ni kwamba baada ya kuachana naye Mlela EBITOKE ukaona mbona kama mwanamke anateseka huyu hapa, hebu nijaribu kumuingilia kwa namna fulani?
Mimi nilikuwa na urafiki na kaka yake Kitenge kabla sijajuana na EBITOKE. Kwa hiyo urafiki wetu ulivyozidi kusonga ndipo Kitenge akanitambulisha kwa Ebi. So wakati natambulishwa kwa Ebi, Ebi tayari alikuwa na mahusiano na huyo jamaa. Kwa hiyo wa mahusiano yao na kila kitu sikuweza kuingilia kwa sababu huwezi kuingia mapenzi ya mtu. Ya, paka labda hata yeye mwenyewe aje kuomba ushauri na nini, japo hata ushauri pia unaotoa kwa wakati ambao unahitajika. Ya, kwa hiyo nilitulia na baada ya kuona mambo yanazidi kuwa makubwa ndo nikaona nimchukue. Ya, nijaribu kumfariji na nini na kumweka sawa. So ndo na mahusiano mengine yakaanzia hapo.
Mapenzi ya mastaa hayawezi kufichika, na hilo tumeliona. Mapenzi tumeona wazi kwamba tokea siku ile umezindua ngoma, EBITOKE ameenda sehemu fulani, naona unaongozana naye sana. Hii wewe umejiandaa nayo vipi after breakup, kwamba hatuombei kama alivyosema jamaa kwamba hatuombei mahusiano ya mtu yavunjike, lakini after breakup yule ni msanii of course na ameshatengeneza jina kubwa sana, anaweza akakuongelea chochote kile pale. Kwanza amesema kwamba anapenda watu wenye umri mkubwa, na anasema Mlela alimzidi kitambo sana kwa sababu alianza kumfuatilia kitambo. Kwa hiyo hapo na EBITOKE, age yenu imepishana kwa kiasi gani? Wewe ni mkubwa au ni yeye, au hamjaangalia kabisa umri kwenye mapenzi yenu?
Semaga mapenzi hayachagui umri, umbo na vitu vingine, ni mioyo yenyewe ikikutana. Lakini kwa mimi na Ebi nimemzidi kidogo, sio sana. Lakini kitu kingine pia sisi tuko serious sana kwenye mahusiano yetu na tunapendana sana. Na watu wategemee makubwa tu, yani waache kabisa kuzania kwamba leo kesho mimi na Ebi tutatengana na nini. Kumkubalia mtu, kumlelea, kumhudumia kiumbe cha mtu mwingine, najua ni kitu ambacho Kikubwa sana, yani amenishawishi sana mpaka mimi sasa hivi nafanya miamala, unajua nafanya vitu vingi sana ambavyo mshamba yule angetakiwa afanye, unajua. Unamwacha mwanamke na mimba na nini, unaenda kwa mzee, bro. Watu wategemee kunawa mikono tu mzee.
Sasa hizi unakaa na EBITOKE au mnakaa mbalimbali?
Tunaishi pamoja. Tunaishi pamoja, tunakula mlo mmoja. Ya, inatokea mara chache sana masuala ya kazi yakiingiliana na nini ndo kila mmoja anakuwa anafanya vitu vyake kidogo, lakini jioni lazima tukutane nyumbani.
Okay, unajua sisi ni binadamu na wote tuna nyongo, au sio? Kwa kile alichokifanya EBITOKE kwa Mlela ile siku kumvamia kwenye ile issue yake ambayo alikuwa anazindua movie yake. Wewe kwa upande wako wewe hapo yani kama umechukua attention ipi kwamba Mlela naye siku moja naye akaamua kulipiza kama kisasi fulani hivi, yani siku watokezee labda uko na EBITOKE mahali mmechill, amua kulipiza kisasi. Wewe kwa hiyo umechukua attention gani kwa upande huo?
Nafikiri watu kama walikuwepo tarehe 9 wakati na Kingsman Party ya Clement Design anafanyika kunitambulisha. Ulitambulishwa pia ulinzi wangu ambao nautumiaga, japo leo nimeuacha kwenye gari mara moja kwa ajili ya shughuli zetu hizi. Ya, kwa hiyo EBITOKE nimeshamkabidhi, ana bodyguard ambaye anatembea naye. Ni mtu ambaye wanamwangalia vizuri na yupo pia kaka yake Kitenge, mara nyingi tuna roll naye. Na kwa hiyo tumejipanga vizuri, na kama binadamu tunajua kila mtu waga na tension zake na nini.
Zako wa karibu yani wamekuambia nini au wamekushauri nini? So lazima kuwe kuna positive na negative. Kwa hiyo kwa upande wa watu wako wa karibu, wewe kama wewe.
Wengi wananihusia nisiyafanye kama aliyokuwa anafanyiwa na mpenzi wake wa zamani, nimpende kwa moyo wote, na imekuja kuleta maneno zaidi baada ya watu sasa kujua hali yake ya saizi ya ujauzito. Pale ndo nikazidi kuhusia bwana, huyu mtu anahitaji ukaribu zaidi, anahitaji umuelewe. Unajua sometimes unaweza kufanya kitu kikawa kama kero kwake, lakini ujue inaweza kawa sio yeye, bali hali tu ile ya kipindi hiki cha muda mfupi. Kwa hiyo nimvumilie kwa miezi kadhaa, then atakuwa sawa. Kwa hiyo wengi wamepokea vizuri na wengi wanapenda kutuona mimi nikiwa naye na wanatamani kuniona naye nikiwa kwenye ndoa. Yeah.
Upo katika mahusiano na EBITOKE, lakini pia inaweza ikakusaidia kwenye muziki wako, lakini pia kwa bahati nyingine pia inaweza ikakushusha katika muziki. Je, umejipanga vipi kutumia labda jina la EBITOKE katika kukuza muziki wako?
Tunasapotiana kwenye vitu vingi mimi na Ebi, lakini music pia ni moja kati ambacho ananisupport pia. Sometimes tunaenda studio wote na kuna baadhi ya nyimbo ananishauri hapa, kwa nini usiweke neno hili, usiweke neno hili. Kwa hiyo naitumia vizuri mahusiano yangu pia kujaribu kuaminisha hata wale ambao ni watu wa karibu na Ebi kukiona kile ambacho mimi ninacho pia.
EBITOKE ni mwanamke gani?
EBITOKE ni mwanamke ambaye kwanza anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu, lakini pia ni mwanamke ambaye anapenda kuona mtu ukiendelea, unajua, anatamani kuona una steps, unajua, kwenye maisha. Lakini pia ni mwanamke ambaye akipenda anapenda kweli, ya, anajitoa kwa moyo mmoja kwa mpenzi wake. Mengine ni siri pia, siwezi kuweka wazi nikawafanya watu wakaenda kujaa kwenye DM na nini. Mzee, si unajua mjini hapa.
Sawa, umejitolea kulea mtoto wa EBITOKE na of course mimba ni changa sasa hivi. Kuna mawazo negative ambayo huwa yanamjia mtu labda kwa hali yoyote ile. Labda inawezekana labda au wewe au ni yeye, labda ni watumiaji wa vilevi. Mnaweza mkakaa labda siku EBITOKE amekuja kwako kwamba bwana Simco, labda ana malengo na wewe makubwa na hataki kulea mtoto wa Yusuf Mlela, akawaza kwamba labda atoe ujauzito ambao wanao. Wewe kama wewe mtu ambaye ulishajitolea labda kulea ile mimba na mpaka mtoto maybe akizaliwa, utamshauri nini?
Kama nilivyosema, mimba ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kile ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki. Kwa hiyo huwa namuhusia sana asije kujaribu kufanya kitu chochote kibaya kuhusiana na mtoto. Na ndio maana mimi nikakubali kwa moyo mmoja kutia hela yangu na nini kwenye kila hali, ili mradi nihakikishe kiumbe kinakuja kutoka salama kwenye tumbo lake, tumlee mtoto vizuri. Kwa hiyo waga ni mshauri mzuri sana, namweka chini na mshauri baadhi ya vitu asifanye, na sometimes nampeleka kwa madokta na nini wazidi kumweka sawa kiakili, kwa sababu tunajua kabisa ana hasira nyingi bado. Yeah.
Yule ni mwanamke, lakini pia kama tunavyojua wanawake wa mjini hawa kwamba wanapenda sana kuspendi. Tumeona maeneo kadhaa ambayo mpo leo hii asubuhi kaposti pale umemnunulia simu kutoka duka fulani hapa la iPhone, duka kubwa tu.
Kwa wewe hapo hauhofii kwamba ipo siku kuna kuyumba na uhofii kama yule ni star, of course unaweza ukaimbana na wewe kesho akaenda kwa mtu mwingine, au uhofii kwamba labda kumanage kipato chako, labda kufanya mambo ya muhimu zaidi kuliko kumnufaisha sana yeye?
Faraja yangu kubwa na kitu ambacho kinanifanya nijitume sana ni yeye pia. Kwa hiyo na nachofanya na ninavyohangaika kwenye kazi zangu, kwenye music nini, ni kwa sababu pia nataka kumwona yeye akiwa na furaha. Kwa hiyo sifikiri kabisa kuyumba kwa sababu najua yeye ndo mwanamke ambaye yuko nyuma yangu mimi kunisupport kwenye kila hali. Najua yeye ndo mwanamke ambaye ananifanya mimi hata hiki kidogo ambacho nakipata kwenda kukitumia kwa ajili yake yeye, kinanifanya pia Mwenyezi Mungu anibariki na kuniongezea vikubwa zaidi. Yeah.
Mahusiano yako na EBITOKE yapo serious sana. Sasa mpaka sasa hivi imeshafikia hatua labda za kwenda kutambulishana hata kwa wazazi na au tutegemee pia kutakuwepo na ndoa kati yako wewe na EBITOKE?
Ya, tunakaribia kutambulishana, tunakaribia, tushaanza hiyo mipango. Unajua huwezi kwenda tu moja kwa moja, kuna taratibu kila makabila. Kwa hiyo kwa kabila lake pia kuna taratibu ambazo tumeshaanza kuzifanya, na yani watu wategemee tu chochote kinaweza kutokea kwa sababu mahusiano yako serious sana sana. Kwa hiyo kama kadi au nini ama kuja kuna mikono tuna kanzu, watu wategemee lolote mzee.
Sasa wewe kama umeshaamua kulea ile mimba ya EBITOKE, mtoto atapozaliwa, hiyo nafasi ya kumpa mtoto jina, tunaamini na baba ndo anasemaga jina la mtoto. Sasa wewe utasubiria Mlela ataje jina la mtoto, utalitoa wewe kama kwa sababu ndo ile ujauzito?
Hayo mengine atakuwa kwenye siri za ndoa zitakavyokuwa. Kwa hiyo watu wasubiri tu, nafikiri tutatafutana mtoto akishazaliwa mzee. Yeah.
Upo katika game ya muziki na sasa hivi game ina changamoto kubwa sana. Watu wanatoa vyuma, yani mtu akitoa kitu anatoa chuma kweli. Na delay yako imekuwa kubwa kama nilivyosema mwanzoni. Sasa hivi umerudi, tutegemee nini? Labda kupushiwa labda na EBITOKE tu, kupushiwa labda na Clemo, au kupushiwa na collab za watu wengine ambao labda zipo studio umeziandaa?
Kwenye party tulicheza nyimbo karibu 3, lakini nina nyimbo karibu 10 nafikiri ambazo tumeshazishoot, lakini tulicheza video 3 na watu wakaichagua ile kama ianze. Kwa hiyo watu ambao walikuwa kwenye party ndio wanaweza kuwa mabalozi wangu wazuri sana wa kusema Simco ana nini ndani yangu, lakini kwa mimi mwenyewe nikizungumza hapa naomba tu watu wajue kwamba kuna ngoma kali sana zinazokuja na hatutachukua muda mrefu sana. Yaani baada ya hii Hero tunaangalia tu kuna nafikiri tunataka viewers fulani zikifika watu wakiview kiasi kadhaa, then tunadondosha jiwe jingine. Kwa hiyo watu wakaview mapema ili wafikie ile idadi ambayo sisi tunaitaka, then tuangushe chuma kingine, watu wazidi kuona mziki wa Simco. Yeah.
EBITOKE watu wamemjua katika comedy of course, na inategemea pia labda kabla hata wewe mwenyewe hujaanza naye mahusiano ulimjua katika comedy, lakini sasa hivi imekuwa kidogo sana kufanya hizo comedy. Wewe ndo mpenzi wake of course, inawezekana wewe ndo mshauri wa kwanza kabisa, yani hata mkiamka asubuhi, inawezekana hata asipigie simu wazazi wake akakupigia wewe. Sawa, umemshauri nini labda kwenye kazi tofauti na maisha mengine ambayo anaishi sasa hivi?
Namshauri vitu vingi sana. Hata leo hapa itakiwa niwe naye, lakini ameenda kushoot. Kwa hiyo ni moja ya ushauri wangu mimi ambao umemfanya leo amke aseme baby I'm going, yani naenda kufanya kazi. Naona nikamwambia okay, mimi siwezi kukubana na ni kitu ambacho ninakifurahia sana kusikia mwenyewe unanitamkia kwamba unatoka asubuhi unaenda kufanya kazi ambayo watu walikuzoea nayo, watu walikufahamu nayo. Kwa hiyo watu wategemee kuona vichekesho vingi sana vinakuja na ni vikali zaidi. Kwa hiyo wasiache pia kutembelea kwenye peji yake ya YouTube.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana wa muziki. Of course, sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava kuna mambo mengi sana. Nini ambacho kinakukwaza zaidi katika muziki huu ambao wewe unaofanya na wasanii wengine?
La kwanza kabisa support. Watu wamekuwa na utimu sana. Unajua mtu labda ukiwa unasapotiwa na mtu fulani then ukapostiwa na mwingine, basi watu wanakuwa wanakukunjia, hata wanawafanya wale mashabiki pia watengeneze imani tofauti, unaona. Kwa hiyo mimi nachoomba watu tusapotiane. Tusijali huyu kwamba ni hajamposti mtu fulani kwenye peji yake au hajawahi kushare kitu chochote cha mtu fulani, basi huwezi kumsupport. Yaani watu waondoe ule utimu. Yeah, tupate support sisi wasanii ambao ndo tunachipukia, ndo tunaanza game na nini. Kwa hiyo support yao pia kwa ma legend na watu ambao tayari wana ushawishi kwenye jamii ndio itatufanya tuzidi kufanya vitu vikali zaidi. Yeah. Lakini pia wawe wepesi pia kwenye masuala yetu haya ya collab na nini, wasitangulize sana masuala ya maslahi mbele. Angalia wajichunguze nao walipoanzia.
Hakuna mtu anayeanza tu na kuwa na kiasi kikubwa au na kuwa na timu kubwa ya watu ambao wanamshika nyuma. Kwa hiyo wawe willing kufanya collab na wasanii, as long as nyimbo ni kali, tia voice zako naye pia nyimbo iende.
Tutegemee kolabo gani na msanii mkubwa wa Bongo sasa hivi ambayo itakuja siku za karibuni, Simco na msanii mkubwa?
Inaweza ikawa siri sana ambayo siwezi kuitoa kwa sababu ipo ndani ya management, lakini pia kuna collab na Matonya na wasanii wengine pia wakubwa zaidi ya watu wasubiri tu. Yeah, lakini kwa saizi nataka sana ni watu kuwaaminisha kwamba Simco nina nini ndani yangu, ndio maana natoa ngoma zangu mwenyewe ambazo nimeimba mwenyewe. Yeah, kwa hiyo baadaye Hello nafikiri inaweza kufuata ngoma nyingine kali zaidi, Mwanana, ngoma zinaitwa Mikogo, nyimbo nyingi sana.
Kitu cha mwisho ambacho unaweza kuongea na mashabiki zako ili kuweza kufikisha muziki wako sehemu fulani ambayo inaweza kufanya wewe umtunze zaidi EBITOKE labda na huko mbeleni zaidi.
Yeah, unajua saizi mziki umekuwa unalipa kupitia platform tofauti tofauti. Kwa hiyo watu pia nawaomba sana waingie Instagram pale I am Simco, nimeweka link kwenye bio pale ambayo inawapeleka moja kwa moja YouTube, au wanaweza kuingia YouTube wakacheki Simco, wakaandika hello Hello ndio jina la nyimbo, wakacheki pale kazi zangu. Kitendo cha wao kucheki na kushare na watu wengine, kulike, comment, kusubscribe ndio kitendo ambacho kitafanya mimi nipate kitu kidogo cha kuweza kwenda kumliwaza na kumfariji na kumfanya apate vitu vizuri mbwende wangu mama.
Kama kawa.
Bwana, asante sana bwana, msiache kabisa kunitafuta I am Simco, natumia Instagram. Yeah.
Wakishindwa wapitie kwenye peji ya EBITOKE, amekutagi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.